Sasa wacha niwaoneshe sasa ufunuo Bwana Yesu mwenyewe, mfalme wa falme, superstar Jesus. Soma hiyo Biblia verse 2. Verse 2 ni pale wapi? Luka ngapi? Haleluya. Sijui mnabarikiwa ama mbarikiwi. Luka ngapi?
4
Ehe.
kuanzia 24 hadi 30.
28.
Na 8 hadi 30.
Haleluya.
Amen.
Musipanic wakati mko kwa hekalu la Bwana. 20 na mbili.
Na 8.
Unatere madada. Wengine nao katika kusoma wamsikia ilikuwa ya kwamba eti aliketi na baba zake. Lakini huyo mtu anayesoma na shida shida hivyo ukimpata kidiscuss kuhusu habari za siasa. Hey. Nasema Luka 4:28 hadi ngapi? 30. The book of Luke chapter number 4 verse 28 to 30. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnabarikiwa lakini.
Amina.
Yeah. Tuendeleeni tukamilisheni. Haya tusomee kwa ufasaha.
Inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake. Wakapata kumtupa chini. Wakataka kumtupa chini, samahani. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mumeelewa vizuri. Biblia inasemaje? Sikiza, tega sikio. Macho yote yawe hapa. Haleluya. Yesu alikuwa amesimama madhabahuni hekaluni akihubiri kama vile ninahubiri mimi. Haleluya. Waliokuwa wanahubiriwa ni watu walikuwa wanamwamini nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyakati zetu hizi tutasema ni walokole. Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wanahubiriwa walikuwa ni walokole. Amen.
Amen.
Lakini wakawa wanasikia kuchomeka mioyoni na yale maneno Yesu anayafundisha. Kanisa zima likaamuka, likamshika Yesu Kristo. Ama mjaelewa, leta niwasomee muelewe. Leta niwasomee, tegeni sikio. Mnaona mnashangaa, mnadua. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu 4:28 hadi 30. Biblia inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji. Yaani walisema wacha tukakuulie nje ya mji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Yaani walikuwa wanataka wamuue Yesu kwa kumpeleka gorofani, wamrushe kutoka 5th floor because of the teachings. Kwani na maana maneno ya Yesu yalikuwa ni moto kiasi gani? Kanisa zima. Hawa sio watu ambao hawaamini. Hili ni kanisa, sinagogi. Biblia imekwambia sinagogi. Sinagogi ni kanisa, dhehebu, hekalu. Haleluya. Alipohubiria walikasirika, wakamchukua, wakamwambia bwana mkubwa, twaenda kukumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtoa nje ya mji, wakamwambia hatutaki kukuua ndani ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukuua nje ya mji. Wewe hujui Yesu ni nani. Wacha tuendelee. Biblia inaendelea na kusema kwamba lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Ngoja, alipita wapi?
Katikati yao.
Alipita wapi?
Katikati yao.
Alipita wapi?
Katikati yao.
Sikia, wewe umehakikisha kabisa huyu umemshika na hakwepi. Na bila shaka najua waliomshika ni wale wazee wenye nguvu.
Wazee wenye vifua, wazee wenye kitwanzi, yani kitwanzi chake ni kama hiki kichwa changu. Jitwanzi la juu ni hiki kichwa changu, jitwanzi la chini ni kichwa cha Darecho, jitwanzi la huku ni la mama yenu, jitwanzi lingine ni la Debora. Pua labda ni kichwa cha mtoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata, wakamwambia, Bwana mkubwa, hayo maneno yako yametugaragadhisha, tumevumilia, tumechoka. Amen. Tunaenda kukumaliza. Wakamchukua wakamtoa nje ya mji, waende kumtupa mahali pako juu zaidi. Ndio ujue Yesu ni Mungu, alikuwa na ufunuo wa kusafiri nyuma ya muda atengeneze mambo. Yesu kwa huo ufunuo alisafiri nyuma ya muda, akawapoza, aliwafanya wako hivi, akapita katikati yao. Ngoja niwaoneshe sasa. Wote walipose, akapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja amekumbuka kitu hapa anacheka. Akapita na chooni. Haleluya. Alipokuwa anatafutwa pale akapita katikati ya chooni. Inadhaniwa sasa ako chooni ama ako ganzi, haijulikani. Alikuwa na ufunuo huyo mama. Mpatie Yesu makofi mazuri. Mpatie Yesu makofi mazuri. Huyo mama alikuwa na ufunuo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaongea kuhusu mama mmoja alikuwa ni mchawi. Alikuwa anashikwa apelekwe kuhukumiwa. Akakwepa kwepa akapita na ukuta wa choo. Ni kitu kimefanyika Mombasa hii Jomvu hii. Huyo mama alikuwa na anointing huyo, usicheze naye. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka leo hajaonekana yuko wapi.
Hajaonekana, nacheza yeye.
Hajarudi.
Labda aliyepiga piga akajigeuza kipepeo. Anyway, makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha ajabu, huo ufunuo Yesu Kristo ametupea siku ya leo. Haleluya. Hakuna mtu atakuua kwa mikono yake.
Amen.
Nikiwa nimeshika huu mchanga.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sisi ni mavumbi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni mavumbi. Sisi ni udongo. Haleluya.
Amen.
Uliopatiwa kibali cha kuwa na mwili ili ubebe roho na nafsi.
Amen.
Mimi ninakutabiria na ninajitabiria. Ninatabiria uzao wako. Natabiria uzao wangu. Hakuna mwanadamu yoyote chini ya jua hili, chini ya bahari au kuzimu au mbingu ya pili au roho lolote au jini lolote litakalo kuondoa kwa dunia hii kabla ya muda wako. Hakuna nguvu zozote za giza zitakazo kuondoa. Watakapokuja na plan A, Bwana atakupatia plan Z. Haujanisikia? Plan Z. Plan Z. Bwana Yesu asifiwe. Watakapokuja na kupeperuka, Bwana atakupea kutambaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama vile Luka 4:28 hadi 30 Biblia inatuambia kwamba walipokuwa na njama ya kumuua Yesu, wakamchukua kutoka sinagogi waende wamuue nje ya mji mahala pa juu. Yesu akapita katikati yao. Ni kwa sababu yeye ni Mungu na aliweza kukamata fahamu zao akawaweka pause. Akapita ndo akawashutua. Oh, ulisema chumvi imeisha. Ulikuwa umesemaje? Niko Githurai sahi. Harusi yako iko lini? Haleluya. Yesu ni Mungu. Huo uwezo ni wa kibinadamu kweli?